Naamini umeamka salama na hakika Mwenyezi Mungu amekulinda. Mimi nimeamka salama na hakika naona Mwenyezi Mungu akizidi kutendea katika maisha yangu. Vivyo hivyo nami naamini kwako mambo yako shwari kabisa. Asubuhi nyingine ambayo wengi walitamani kuona, majaliwa sisi peke yetu ndo tumejaliwa kuona hii siku. Tuna kila sababu la kushukuru Mungu na kusema utukufu, sifa zimrejee katika kiti chake cha enzi. Asubuhi hii na kualika katika Manyunyu ya Baraka, nami naitwa Brian Nzioki. Naamini ya kwamba tutaenda kushirikiana kwa pamoja, na naamini ya kwamba neno lile ambalo utafunzwa siku ya leo litakuwa la manufaa na swa manufaa zaidi katika ukuaji wetu wa kiroho ndani ya Kristo Yesu. Naamini ya kwamba tutabarikiwa na kualika uteue dakika zako chache tukapate kusikia kwake Mwenyezi Mungu.
Okay. Hujambo mtazamaji wangu. Namshukuru Mungu ni kwa ajili ya kutujalia siku ingine, siku ya baraka, siku ya Jumamosi ambayo imegharimu mkono wa Bwana kuiona. Kama vile tumekuwa hapa tajia siku ya Jumatatu kufikia siku ya leo, hakika imechukua mkono wa Bwana, imegharimu mkono wa Bwana, na hivyo nasema jina lake lihimidiwe. Nakushukuru sana wewe mtazamaji, ni kwa sababu ya vile umekuwa ukitenga wakati huu ili tuweze kufungua siku pamoja, huku tukisikia sauti ya Bwana vile inavyotuelekeza. Mimi ni Pastor Anthony Mutuku, mchungaji kutoka kanisa la ABC Iviani. Jana tuliweza kujifunza na tukajua ya kwamba ni kwa neema tunafikia kuokolewa. Na sasa wale ambao tumeshaokolewa, siku ya leo neno la Mungu inatuambia ya kwamba hao ambao tumekwisha okolewa, sisi sasa tumeshakuwa barua yake Kristo. Hivyo neno la Mungu siku ya leo inasema sisi ni barua yake Kristo. Na tuombe ni kwa ajili ya neno. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, ninakushukuru na kulimidi jina lako ni kwa sababu wewe ni mwema kwetu. Asanti ni kwa ajili ya siku ingine, siku hii ambayo umetubariki na uhai na ukatubariki na nguvu za miili yetu, na pia zaidi sana ukatupa kuwa na tumaini la hakika. Ninakushukuru kwa kunipa nafasi nyingine kukutana na mtazamaji wangu katika runinga hii kwa kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka. Mwenyezi Mungu, ninakuomba ili ukanitumie kama chombo chako, ili ukaseme na mtazamaji kupitia kinywa changu, na ili sisi wote kwa pamoja tuweze kubarikiwa kupitia neno lako. Andamana nasi tangu sasa mwanzo hadi tamati. Jehova, tutakushukuru katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Basi mtazamaji, tutasoma neno la Mungu kutoka waraka wa Paulo kwa Wakorinto, waraka wa pili, sura hiyo ya 3, kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5. Nitasoma. Je, tunaanza tena kujisifu wenyewe au tunahitaji kama wengine barua zenye sifa kuja kwenu au kutoka kwenu? Ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Mnadhihirishwa kwamba mumekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Na tumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Kristo. Si kwamba twatosha sisi wenyewe Hufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelefu wetu watoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa watazamaji, sisi ni barua yake Kristo. Sisi wale kwa neema tuliweza kuokolewa kupitia nguvu zake Mwenyezi Mungu, tumefanyika sasa kuwa baraka. Na ndio nasema leo tunajifunza ya kwamba sisi tuliopokea neema hii tumeshakuwa barua yake Kristo. Ha? Kama vile tumesoma waraka huo wa Paulo kwa Wakorinto, Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5. Paulo hapa anazungumza na Wakorinto aliyowahubiria neno la Mungu na wakaokoka kupitia mahubiri yake na wenzake. Anawaambia ya kwamba hawahitaji sasa kuandikiwa barua ya kuonyesha ya kwamba wao ni Wakristo, ama kuandikiwa barua ikisema ya kwamba walihubiriwa na akina Paulo na watumishi wale wengine walihudumu pamoja. Anawaambia ya kwamba wao ndiyo barua ya akina Paulo na barua yake Kristo. Barua isiyoandikwa kwa wino, bali ambayo imeandikwa kwa roho na kwa roho za nyama. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu lililo ndani yetu ndiyo barua yetu ambayo inafaa isomwe na watu wote duniani kokote, ili kupitia sisi wapate kumjua Yesu. Neno la Mungu ambayo tulihubiriwa na tukafikia wokovu kwa kusikia ile neno na kuiamini na kujua ya kwamba Kristo alitundikwa msalabani na kwa neema tumeokolewa. Sasa hiyo neno ambayo tumeipokea ndiyo barua ya kututangaza sisi ni akina nani. Bwana Yesu asifiwe. Hatuhitaji kuandikiwa barua ielezee sisi ni Wakristo, ielezee msimamo wetu, lakini ile neno ndio inafaa kutuongoza, ndio inafaa kulinda hatua zetu, ili wanaotuona wasome sisi ni akina nani kupitia kile wanachokishuhudia na macho yao na kile wanachokisikia kupitia kwa masikio yao. Wapendwa watazamaji, kwa neema tulipokea wokovu kutoka kwa Kristo. Tunafaa kumtangaza kokote. Yeah? Tutangaze Kristo kokote. Watu wakituona, wakitusikiliza, wakishuhudia matendo yetu, wanafaa kumuona Kristo ndani yetu. Na ndio Paulo anawaambia Wakorinto, nyinyi ni barua yake Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunafaa tumtangaze Yesu aliye ndani yetu, na ndipo watu wengi wataweza kuijua njia ya wokovu na kuifuata. Ha? Tusiwe kama vile wana wa Skewa ambao tunawasoma katika Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 13 hadi wa 14. Ha? Walikuwa wanamtangaza Yesu ambaye hakuwa ndani yao. Walikuwa wanamtangaza Yesu wa Paulo. Ha? Tunaona wakienda kutoa mashetani na nguvu za Yesu wa Paulo, lakini si Yesu ambaye alikuwa ndani yao. Kwa hivyo wao hawakuwa barua, waliweza tu kwenda wakijifuatisha wengine. Mpendwa mtazamaji, inatupasa kumtangaza Yesu aliye ndani yetu. Tusiwe kama hawa wana wa Skewa, ambao walimtangaza Yesu ambaye alikuwa kwa mwingine. Hawakutangaza Yesu aliye ndani yao au wanayemjua mbali Yesu wa Paulo. Ndugu zangu watazamaji, Wewe unayemtaja Yesu ambaye umepokea neema hii, jua ya kwamba wewe ni barua yake Kristo. Yesu Kristo hahitaji kuandika barua ya kuelezea wewe ni nani na yeye ni nani. La hasha. Inakupasa ama inatupasa kumtangaza Yesu kupitia mwenendo wetu wa kila siku na kokote tuendako. Waumini ndiyo barua ya watumishi wa Mungu. Wewe niliyekuhubiria neno la Mungu na ukaokoka, wewe ni barua yangu pia, kwa kuwa kulishika neno la Mungu na kutekeleza kunamtambulisha vizuri aliyekufunza neno hilo la Mungu, aliyekulea katika hiyo neno la Mungu. Na hakika watu wanasema na huyu amelelewa vizuri. Unakuwa baraka nzuri kwa mchungaji wako, unakuwa barua nzuri hata kwa kanisa lako. Ni kwa maana kule unaenda kanisa lako alidharauriwi, mchungaji wako ni wa kupewa heshima, maana umekuwa barua nzuri kokote uendako, umeonyesha mwenendo ambao unafaa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Paulo akiwaambia Wakorintho, anawaambia ninyi ndinyi barua yetu, ninyi ndinyi barua yetu. Kwa hivyo wakiwa mbali, sifa ya kina Paulo inasikika, inawarudia kule, wanajua ya kwamba hakika wapendwa tuliowafunza neno la Mungu wamekuwa barua nzuri ya kusomwa na watu wote, na wote wanaoona matendo yao wanamsifu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa watazamaji, sisi ni barua inayosomwa na watu wote ulimwenguni. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 15, Biblia inasema ya kwamba wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Mstari wa 16 unaendelea kusema, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Haleluya! Kwa sababu gani? Sisi ni barua yake Kristo. Tukiwa barua yake Kristo, tunasomwa na watu wote. Na ndiyo Yesu alisema ya kwamba tusiwashe taa na kuiweka chini ya pishi ama kuiweka chini ya meza, lakini tuiweke mahali juu ili nuru itambae, iangaze kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yetu ndiyo maandishi ya ile barua ya Kristo. Matendo yako, matendo yangu ndiyo maandishi ya ile barua. Singojee barua ya kuandikwa na kalamu ya wino. Hapana. Matendo yako, matendo yangu ndiyo maandishi ya ile barua. Pendwa mtazamaji, hebu jioji na mimi ni jioji. Matendo yako yako namna gani? Matendo yangu yako namna gani? Ni barua nzuri ambayo inaweza kusomwa na watu wote. Ha? Unajua ya kwamba kuna barua ambazo zimejaa matusi. Watu wanaandikiana siku ya leo, barua haziandikwi sana kwa makaratasi, lakini tunaandika barua kupitia simu, SMS, hapa na pale. Unatumia mwenzako ujumbe wa matusi, unatumia mwenzako ujumbe wa madharau, barua ambazo zimejaa matusi. Mpendwa mtazamaji, inawezekana wewe uwe barua ya matusi kwa wengine. Hii ni ikiwa unamtaja Kristo na huku unafanya kinyume na mapenzi yake, unafanya kinyume na ile neno ambalo unalitangaza. Unatoa ushuhuda ya kwamba umeokoka, lakini ufuatilii njia ya wokovu. We unaenda na njia zako, umejaa matusi kwa wenzako, Unaenda kinyume na ile neno lake Mwenyezi Mungu, wewe si barua nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Unaendelea kutenda dhambi na huku unasema Yesu ni Bwana. Hii ni sawasawa na kumtusi Yesu. Hii ni sawasawa na ile barua ambazo wanarika wanaandikiana, wapenzi wanaandikiana za matusi wanapokosana. Wapendwa watazamaji, tujue ya kwamba sisi tuliookolewa kwa neema, sisi ni barua yake Kristo. Sisi ni barua yake Kristo isiyoandikwa kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai. Basi na tuwe na matendo mema, watazamaji, tuwe na matendo mema ili watu wote wasome yale matendo ambayo nimesema ndio maandishi ya ile barua. Paulo anasema nyinyi ndinyi barua yetu, nyinyi ni barua yake Kristo. Kwa hivyo watu waisome, watu wakiniona, watu wakikuona, wacha wakaone hii neema ya Kristo ambayo ilikufikia, ili tuweze na sisi kuwasambazia ile neema kupitia matendo yetu mema. Maana wakiona vile tunasema ndivyo tunatenda, hata wao watatamani kuja kwa Kristo na watamwamini Yesu Kristo na watafikia kuokolewa. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji, jua ya kwamba wewe ni barua. Ni maombi yangu ya kwamba utakuwa barua nzuri ya kusomwa na watu wote. Wale ambao hawajaokoka wakisoma barua hii ambayo ni wewe, wafikia kuokolewa. Wale ambao wameokoka wakisoma barua hii wazidi kupata nguvu za kuendelea na mbele. Hivyo Bwana na atusaidie sana sisi ambao tuliokolewa kwa neema, ili tukaweze kujua ya kwamba sisi ni barua yake Kristo. Sisi ni barua hata ya watumishi ambao wameitwa na Mungu. Sisi ni barua hata ya makanisa ambayo tunamwabudia Mungu, ili wengi watamani kujiunga nasi na kuendelea kumwabudu Mungu huku tukingojea siku ya kiyama, ili tuweze kunyakuliwa naye Kristo na kuishi naye milele na milele. Bwana tubariki sisi zote, na wacha tukazidi kuwa barua nzuri kwa ulimwengu wote. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, ninakushukuru kwa neno lako ambalo limetufunza ya kwamba sisi ni barua ambayo haijaandikwa kwa wino, bali imeandikwa kwa Roho kupitia nguvu zako wewe Mungu uliye hai. Na kuomba Jehova ukatusaidie mimi na mtazamaji wangu, ili tukaweze kujua ya kwamba sisi ni barua na tuwe barua nzuri ambayo inaweza kusomwa na watu wote. Tujalie katika mahitaji yetu, neema yako itutoshe. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi nimeomba. Amina. Bwana akubariki sana mtazamaji wangu. Nimefurahia kwa vile umezidi kuwa baraka kwa kipindi hiki unapokitazama, na najua ya kwamba pia naona zidi na kubarikiwa, na hata tutakapokutana hapo kesho, Bwana awe nawe. Amina.
Wanasema kuwa neno la Mungu ni upanga mkali, una makali mbele na nyuma, unakata mbele nyuma. Naamini ya kwamba nafsi ya kila mmoja na roho zetu zimeweza kutiwa katika miundo ambayo inafaa, na ni miundo ambayo ni ya kutegemea jina lake Yesu Kristo, jinsi ambavyo tumeweza kufunzwa siku ya leo. Naamini ya kwamba neno hilo litakuwa na mazao katika nafsi ya kila mmoja. Nikikutakia wewe siku njema, na zaidi ya yote Mwenyezi Mungu akulinde hadi hapo kesho majaliwa. Kwa heri ya kuwa.